Mambo vipi mtazamaji wa Bora Media? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na aliyekuwa rafiki yake wa muda mrefu sana, tunakuwa tunamuita bidada wa kuitwa Rosemary Alphonse Nungu almaarufu kwa jina la Muna Love. Sasa Muna na Wema kuna kitu fulani ambacho kimetokea siku ya leo na baadhi ya watu wakabaki wanashangaa kwamba imekuwaje tena? Mmeanza lini haya mambo? Kitu ambacho watu wengine wakasema kwamba katika mastaa wa Bongo kuna ujinga au kuna baadhi ya vitu huwa wanafanya wakihisi wako sahihi, kumbe wanakosea. Ni kitu gani ambacho kimetokea siku ya leo? Muna amejikuta kuoga mvua ya matusi, ametukanwa sana kiukweli. Ni matusi ambayo hata katika video mtu unaweza kushindwa kuyaweka kwa sababu katika sababu zetu za kimaadili ya kazi yetu hairuhusu kuweka matusi, kuonyesha comment za matusi na kuzungumza matusi. Kwa hiyo kiukweli ungeyaona yale matusi yalotukanwa Muna. Sasa hivi uko unasema Muna sasa anaendelea na nini? Muna si ubora tu uage Instagram kwa matusi ambayo ametukana. Na Muna ni mtu ambaye akitukanwa haachi kujibu, anajibu. Kwa nini Muna ametukana sana? Ni kwa sababu ya Wema Sepetu. Imekuwaje? Muna siku ya leo amejikuta akimposti sana Wema Sepetu. Amejaza posti nyingi za sura ya Wema Sepetu katika Instagram page yake. Nafahamu walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Sasa naona urafiki wao umerudi kwa kasi. Kwa hiyo Muna ameposti posti kama 5 hivi, zote zikiwa zina sura ya Wema Sepetu. Wema leo amefanyia photoshoot zingine, alikuwa yuko saluni anapaka makeup, akawa anarekodi video tofauti tofauti. Kuna video alikuwa akicheza wimbo wa Country Boy, kuna video nyingine alikuwa anacheza wimbo wa Yesu, unaona wa Angel Benard, akawa anaimba pale. So Muna akawa anaziposti. Muna alivyokuwa akiposti zile video za Wema, alikuwa akiandika maneno ya kimungu mungu, vifungu vya Biblia. It's okay kuandika vifungu vya Biblia kwamba nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, sitaacha kuzitamka sifa zake kamwe, sijui nini, vitu kama hivyo, akiandika yale mambo ya kimungu mungu. Lakini kitu gani ambacho kimeleta utofauti mpaka baadhi ya watu wakasema kwamba huyu Muna hatakuwa hayuko timamu, kwa sababu kwa yaliyotokea kati yake yeye na Wema Sepetu, alafu leo hii anarudi kuja kumposti Wema, anamwandikia maneno kama hayo, na dhahiri inadhihirika kwamba urafiki kati ya Muna Love na Wema Sepetu umerudi. Na kinachoonekana, Muna anasema kwamba ana mpango wa kumuibia Sindiria. Kwa nini anataka kumuibia Sindiria? Ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kumuibia Sindiria? Kwa sababu kuna kipindi ilisemekana amemuibia nguo yake ile ndogo ya ndani, nguo ya kwanza binadamu kuvaa. Sasa leo anasema kwamba ana mpango wa kumuibia Sindiria, na hii ndio limeleta mtafaruku mkubwa, baadhi ya watu wakaanza kumshushia mvua ya matusi kupitia komenti hiyo. Alianza kwa kuposti video moja ya Wema akiwa amevaa nguo fulani kekundu, kapendeza kiukweli Wema siku ya leo, kama ameandika ile mambo yake kimungu mungu pale. Kwa Wema akaenda kumjibu akasema wote tuseme amin na kupenda sana baby. Wema akawa amecomment vile kwamba wote tuseme amin na kupenda sana baby. Kwa hiyo wameanza tena kurudi kuitana baby, sijui shosti. Kwa hiyo tutarajie hivi karibuni kuanza kuona photoshoot kati ya Wema pamoja na Muna Love wakipostiana. Yaani tutarajie tu kuona mengi wakianza kupostiana, wakianza kutoka kula mabata. Na anavyoonekana Muna sasa hivi hata katika ulokole kule ambapo alikuwa ameanza kutoka kupitia zile video zake ambazo mnamuona anakata mauno kweli kweli na mambo ambayo amekuwa akiyafanya sasa hivi, watu wanasema hata kule kwenye ulokole anaandika tu, lakini katika imani hayupo tena. Kwa hiyo tutarajie kumuona klabu na Wema Sepetu wakila bata, wakifanya yale ambayo alikuwa akiyafanya miaka ya nyuma. Alivyoposti vile, kuna mtu mmoja alikuja akacomment akasema kwamba alicomment akamwambia kwamba dada Michael, usije ukakuta unataka kumuibia tena nguo yake ile ya ndani, kuna neno fulani linatumika pale. Muna akajibu kwamba sasa hivi nawaza kumuibia Sindiria mpenzi. Yaani ile nguo achana nayo, sasa hivi nawaza kumuibia Sindiria ili akamvimbishe maziwa, sijui akafanye nini. Kwa nini comment hii imekuja hapo? Miaka ya nyuma Wema na Muna walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Before hata Muna kuwa na urafiki na Elizabeth Michael Lulu. Na kipindi hicho walikuwa wakihang pamoja. Walikuwa Muna, Wema, Lulu, kina Kajala, kina nani. Urafiki ukaanza kutofautiana kwa Wema na Kajala, tukaona wakawa wametofautiana. Hatimaye wakaja kwa Muna, wakaja wakatofautiana. Muna akabakia kuwa na urafiki na Lulu. Urafiki wao ulikuwa mkubwa sana, lakini kitu ambacho kilionekana ikaja kusemekana kumbe walikuwa wanapelekana kwa waganga. Yaani kwa sababu si unajua nyota ya Wema, ukiwa na Wema karibu hata mambo yako wanasemaga eti kama yanaendaga vizuri. Yaani kwa sababu nyota ya Wema ina shout na inawaka kwa watu ambao wanakuwa wana hang naye, wanakuwa wanazungumziwa kila siku. Rafiki yake Wema ameonekana hapa, na wanapoonekana sehemu na Wema lazima media za kuhoji, za kuzungumzia. Kwa ndio vitu ambavyo unakuta, ndio maana watu wengi wanapenda urafiki na Wema. Unaona? Watu wengi unaona kina Aunty Ezekiel sasa hivi wamekosana, kina Diana Kimari. Unaona watu wengi sana wanapenda urafiki na Wema. Ukiwa karibu na Wema nasikia kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo wakawa wametofautiana Muna na Wema. Tatizo ni nini? Walikuwa wanapelekana kwa waganga. Walipopelekana kwa waganga, sijui Muna alitumwa na mganga akachukue nguo ya ndani ya Wema, ilivyosemekana. Muna kama amechukua ile nguo, sababu usikiaga wanamuita Muna Machu, ndio jina lilipotokea huko, kwa sababu alikuwa anaiba nguo za ndani za Wema Sepetu.
Kama mazuri vile unaweza kujikuta unacheka, lakini ni baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kipindi cha nyuma hapo, unaona? Kwa hiyo stories kaenda, hatimaye wakakosana kiukweli, wakawa wasemeshani. Nakumbuka hata Muna na Mama Wema wakaga, Mama Wema akaga anatoa kwenye mitandao anamuongea Muna, kuna mroga mwanangu, sijui nini, Muna ameiba nguo ndani ya Wema amepeleka kwa mganga, yani Muna kumbe ni mchawi. Muna ndo hapo akaanza kuitwa mchawi, akaanza kuitwa Muna waganga, na hata alipokuwa karibu sana na Lulu wakawa wanasema kwamba Muna anampeleka Lulu kwa waganga. Kwa hiyo imezoelekaga Muna ni mtu wa waganga. Kwa hata akiambiwaga ukaga ashangai, kwa sababu ukweli anaujua yeye. Na ndio maana huyu mtu akamwambia kwamba dada Michael, sababu sasa dada yake na Michael Jackson, usije ukamuibia tena nguo yake ile ya ndani. Muna akasema kwamba sasa hivi ana mpango wa kumuibia sindiria, akawa ameposti vile. Hakuishia hapo, akaja akaposti picha nyingine tena ya Wema, akaposti video tena nyingine, akamposti na kwambia Wema amependeza kweli kweli. Na Wema hasiti, anaenda kumjibu. Wema akaenda kusema kwamba my baby, nakupenda sana. Alafu unajua wote wako verified, wana vile vitiki vya blue. Akaposti pale akasema kwamba my baby nakupenda sana. Watu wakasema da, ushoga umerudi, ushoga mboga. Kitu gani ambacho kipo katikati ya Muna na Wema? Kwa sababu watu ndio kitu ambacho wanajiuliza, kwa sababu wanajua kabisa ni watu ambao walikuwa hawapikwi wakaiva. Mkumbuka tu mwaka juzi 2018 kipindi mtoto wa Muna amefariki, Wema alimpaga pole. Ni ile tu pole ya kawaida ambayo watu tunaijua kama pole zingine tu, pole Muna kwa kuondokewa na mtoto, na likaonekana ameenda msibani, lakini ilipita na hatukuwahi kuona ukaribu tena, kwa sababu unajua katika msiba hata kama mna chuki gani, alafu yule mtoto hakuwa na chuki na Wema, ameamua kuishi na Wema vizuri, kwa hiyo Wema ilibidi aweze kwenda msibani. Lakini huu ukaribu wa hivi mpaka kupostiana, kujaza mavideo, mapicha kwenye peji ya Wema, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Na hata kuna baadhi ya watu wakasema kwamba tutarajie pia kumuona Kajala akirudia na urafiki na Wema. Sasa katika hii point ya kusema tutarajie kumuona Kajala, Muna hakujibu yeye, lakini kuna baadhi ya watu timu Wema akawa wanajibu, mkwende huko Kajala naye alimuibia bwana wake sijui nini. Wengine wakasema kwani huyu Muna hajawahi kumuibia bwana wake? Mimi nikasema kumekucha. Yaani Bongo Movie ili ushoga mboga unoge mpaka waibiane bwana, ndio ushoga unaweza kutulia. Hivi hivi hakuna ushosti hapo. Piga bwana wake afu ushoga unaanza vizuri. Wakishaachana na bwana, si unaona siku hizi Wema na Penny wanaitana baby baby, Wema na Hamisa baby baby, baby baby, wakati mmenani mmeshare vitu vya wakubwa, baby baby baby. Umeona vitu kaa hizo. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wakasema kwa nini mastaa wengi wa kike wana tamani au wanapenda au wanajikosha pale ambapo wanakuwa na ukaribu na Wema Sepetu. Ndio huyo mtu akatuambia kwamba nyota ya Wema siku zote iko kali. Kwa unapokuwa karibu na uwaridi lazima unukie. Tutazama Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel na Wema sasa hivi hawapatani, na ndio maana tunaona hata Wema hajaweza kumuwish birthday mtoto wa Aunty Ezekiel Kuki. Na kuna story kubwa ambayo inasemekana huko behind kati ya Wema na Aunty Ezekiel, na ni story nzito kiukweli. Nitakutafutia muda nije nikupatie hiyo story tuje tuidadavue kwa uzuri, kwa sababu yenyewe ni nzito. Acha ya Muna ije leo, afu yenyewe kesho inshallah tukiamka salama basi tutaitengeneza ya Wema na Aunty Ezekiel. Kuna story kubwa sana. Unaona hata juzi tuliona Diana Kimari alimcheka Aunty Ezekiel kwamba siku zote mtenda utendwa, kwamba Aunty Ezekiel alikuwa ni mtu wa kwanza kuchukia urafiki kati ya Diana Kimari na Wema Sepetu, na Aunty Ezekiel alifanya juu chini mpaka kumtenganisha Diana Kimari na Wema Sepetu. Kwa hiyo sasa hivi pia tena na wenyewe hawapatani. Tunaona Diana Kimari pia ameanza kumposti Wema, juzi alimtakia Eid Mubarak, anamposti posti nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani wanampenda Wema. Wema ana nyota ya kupendwa, si tu hata na mastaa wenzio, watu wengine tu, hata watu wa kawaida wanampenda, wanaume wa Bongo Movie, wanaume wa Bongo Flava, viongozi wengine wanamkubali, watu tu wa kawaida, mafansi wake. Ndo msanii ambaye anaongoza kuwa na mafansi wengi kwa wasanii wa kike Tanzania. Lakini sasa huu karibu ushoga mboga ambao wanakuwa nao yeye na shoga zake, ndo watu wengi waga wanaochukuliaga tofauti. Mtu kama Diana Kimari, kwa yale aliyotokea kati yake na Wema Sepetu, akasemekana kwamba walikuwa wanasagana. Ni story ambazo zilikuwepo, lakini hakuna ambao amekuthibitisha kati yao. Akasemekana kwamba wanasagana, akatimuliwa nyumbani kwa Wema. Diana Kimari mpaka amemchoraga Wema tattoo kwenye paja lake Wema Sepetu. Mambo mengi, timu Wema wakaenda kumtoa, ikasikika kwamba sauti ya mama Wema inasema haimtaki nyumbani kwa Wema. Ni story ambazo zilikuwepo, lakini leo tena amerudi ameanza kumposti. Ndicho ambacho kinatokea kwa Muna Love. Alisemwa sana, mibango yake ya ndani, akapewa mpaka jina la Muna Machu hilo, akani anaitwa Mwanga, kwamba yeye ndio anampeleka Wema kwa waganga. Muna ni Concord wa waganga, kwenda kwa waganga waroge wanaume ili waweze kupata pesa. Na Muna amewahi kukiri, anasema sio kwamba hajawahi kwenda kwa waganga, amewahi kwenda. Ukitazama interview yake ambayo alifanya na Zamaradi TV utaona hiyo sehemu, anasema ndio nilikuwa naenda kwa waganga, lakini mwisho siku akaja kuona yale sio maisha mazuri. Kwa hiyo kumbe ni vitu ambavyo vipo. Sasa watu wanasema je, sasa hivi tena hawataenda kwa waganga? Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vingi tena vikiendelea kuibuka. Kama kipindi kile walivyokuwa na urafiki na ukaribu, mambo mengi sana yalikuwa yanaibuka katika mitandao na mengi yalikuwa yanasemwa, basi hata hivi karibuni tutarajie kuona mengi yanakuja kati ya Muna Love na Wema Sepetu. Wana mazito hao, wana mazito kweli kweli.
Kwa hiyo Muna ametukanwa. Anaambiwa anataka tena kumwibia nguo yake ya ndani. Muna akajibu anataka kumwibia sasa hivi sindiria, ndo ana mpango kupita na sindiria ya Wema Sepetu. Kwa hiyo wacha tuone. Mkisikia Wema analia sindiria yake imeibiwa, Muna Love huyu hapo. Kwa mujibu wake Muna amesema ana mpango kumwibia sindiria. Ukisikia tu Wema, oh nimeibiwa sindiria sijui nini. Muna rudisha sindiria ya watu. Uliiba nani? Mwenzako akampata ya kumpata. Oh, mambo yakawa yaendi, nyota yake ukaiba sijui nini. Haya, wacha tuone urafiki ushoga mboga umerudi. Wewe unazungumziaje kitu hii na namna ambavyo Muna ameoga mvua ya matusi baada ya kuweza kumposti Wema Sepetu kiasi hicho na kuanza kuitana baby baby, vitu kaa hizo? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa ambaye umeweza kufuatilia YouTube channel yetu ya Bora Media. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu tunatumia @BoraMediaTZ. Ukaenda pale ukatufollow alafu ukaweza kuona taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka kule kupitia Instagram page yetu @BoraMediaTZ. Asante sana kwa ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.